Yo, ni msimu wa mapenzi mubashara. Mara nyingi huwa tunaambatana na mchongo wa Dam Dam Marathon, na kuelekea kwenye huo mchongo, sijui speed yako imekaa vipi, I don't know, au ndio mdogo mdogo ka speed ya Country Boy, tutajua siku hiyo, au sio? Lakini for now tumepiga story na Country Boy, of course mimi na mshikaji wangu Kennedy. Moja kati ya swali ambalo nilimuuliza kwanza Country Boy, alimiss kiasi gani kufanya kazi na S2Kizzy, kwa sababu ni muda kidogo hajafanya kazi wa jamaa.
Ni obviously sasa huu ni mwaka wa tatu au mwaka wa pili, wa tatu, yes, 2022, mwaka wa tatu hatujafanya kazi pamoja, so na kurelease, so obviously imekuwa ni hamu ya muda mrefu, lakini pia imekuwa ni combination ambayo ilikuwa imemisika kwa muda mrefu kwa jinsi ambavyo tulijishape pamoja. So kwa kifupi nilimiss sana hizi moment ambazo tumeweza kuzianza upya na kuachia ngoma kama Speed now.
Moment ilikuwaje studio wakati mna record Speed?
It was a big mood, like kulikuwa kuna big mood, like everybody was happy na kila mtu alikuwa anaona like yes, we are back at it. The mood was crazy, yani, na ilikuwa ni ngoma ambayo imeisha fast kwa sababu kila mtu alikuwa yuko na mood kubwa sana.
Yapi ni makosa ambayo hautopenda kuona yakijirudia tena kwenye maisha yako ambayo uliwahi kuyafanya pengine kwenye maisha yako au kwenye sanaa yako na vitu kama hivyo?
Kitu ambacho nadhani nitakuja au sitokuja kukifanya ni kuhakikisha kwamba vision yangu niangalie sana na kuiendesha vile ambavyo nilikuwa nimeitengeneza. Yani nimekuja kujua ile vision yangu inahitaji iendeshwe na dereva ambaye anajua vision yangu nikimaanisha ni nini.
Gaddafi, one more time.
Yeah.
Sasa hivi mtu akijitokeza akasema, bwana wewe Country, mimi nataka tufanye kazi chini ya lebo yangu, ni vitu gani unaviangalia?
Kwangu mimi kwa sasa haitowezekana kuwepo kwenye record label ya mtu yeyote. Ndio maana nikasema mimi naangalia ile vision yangu, naangalia ile riding cycle ambayo nimeitengeneza kwenye muziki wangu, umeelewa? Kwa hiyo nadhani nikiwa mwenyewe inakuwa better zaidi more than kuwa na mtu yoyote, kwa sababu my vision is very big na jinsi ambavyo muziki wangu nilitengeneza way back mpaka leo hii very big, na umekuwa potential kiasi kwamba hauhitaji mtu yeyote labda kuja kunisaidia. Tayari nimejikamilisha, ni full package artist.